Mtazamo wa kibinadamu. Sauli alikuwa na mtazamo wa kibinadamu. Wana wa Israeli walikuwa na mtazamo wa kibinadamu. Hata yule Filisti mwenyewe Goliathi alikuwa na mtazamo wa kibinadamu. Ndiposa akamwambia kwamba unanijia na jiwe, kwani mimi ni mbwa? Haleluya! Alikuwa na mtazamo wa binadamu, hakuona kwamba Mungu anaweza akatumia hili jiwe kuniua. Haleluya! Tukisoma katika hiyo Samueli wa kwanza mlango wa 17 mstari wa 24, kuanzia mstari wa 24 hapo tukisoma kuanzia 24 nasema, na watu wote wa Israeli walipomwona yule mtu wakakimbia, wakaogopa sana. Haleluya! Waliogopa kwa sababu walikuwa na mtazamo wa kibinadamu, hawakuwa na ule mtazamo wa kiungu ambao unasema kwamba sisi ni washindi, aliye ndani yetu ni mkubwa kuliko aliye. Haleluya! Aliye upande wetu ni mkubwa kuliko aliye. Haleluya! Hawakuwa na huo mtazamo, bali